Naam, live na direct kutoka Mabibo Mwisho hapa ambapo tunakutana katika viunga vya kimichezo, na hii hapa ni Sports Highlight ambayo inaruka kila siku ya Alhamis kupitia moja ya chemba ya burudani na michezo, nazungumzia Lokoma TV. Mimi naitwa William Nicholas, nyuma ya kamera naitwa Maestro Lens. Tutakwenda kujua mambo mbalimbali kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Tutamzungumzia captain wa Young African Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kile ambacho anakipitia katika game yake, lakini pia tutagusa kidogo msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tutaizungumzia Young African pamoja na Simba. Tutaangalia pia matajiri na waokamikate wa jiji la Dar es Salaam, naizungumzia Azam FC. Nini kimewakwaza Ihefu FC pamoja na kuongeza benchi la ufundi na kumuongeza pia Juma Mwambusi pale? Basi yote hayo fuatana nasi hapa hapa katika kipindi cha Sports Highlight. Naam, hii hapa ni Sports Highlight na tuko Mabibo Mwisho hapa tunazungumza michezo. Of course tumekutana na wadau mbalimbali watazungumza yale ambayo wanafikiria wao kuhusiana na swala zima la michezo. Kikubwa ambacho tumekwambia tutakwenda kukizungumza ni kuhusiana na issue nzima ya captain wa klabu ya Young Africans, namzungumzia pia Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya kutemwa kunako kikosi cha timu ya taifa ambacho kimesafiri kuelekea kule Libya kwa ajili ya mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Libya. Lakini pia tutazungumzia msimamo wa ligi kuu ya NBC, Young African wakiwa wameshikilia usukani. Tutagusa kidogo kimataifa, lakini pia Ihefu vile ambavyo hawajapata hata pointi moja kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tutazungumzia yote hayo. Behind the camera anaitwa Maestro Lens, mimi naitwa William Nicholas. Tuenzetu pamoja, lakini pia usiache kuminya subscribe button ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zinapanda hapa, hususan hizi za kimichezo. Habari jamani, mambo ni vipi?
Ah, mambo fresh tu.
Shwari?
Shwari.
Kinyonge sana wanangu, kwa ajili ligi imesimama.
Ah, sio kinyonge, ile utimamu sana.
Okay. Kikubwa ambacho tunakigusa hii leo ni kuhusiana na issue nzima ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunafahamu amekuwa captain wa Young African kwa muda mrefu sasa, lakini pia ametemwa kunako kikosi cha timu ya taifa. Hii imetushangaza watu wengi sana kuona yale ambayo yalikuwa yanakuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba ameshuka kiwango, na wengine wanafika mbali kusema kwamba ile beji ya ukapteni pia atanyang'anywa. Hili limekaa vipi kwa upande wenu?
Ah, sisi wenyewe tunapofuatia vyombo vya habari tunaona kama tunasikia uvumi, tunasoma magazeti na kadhalika, lakini kwa mimi binafsi mimi bado naona sijaamini kwamba kweli yule bwana kiwango kimeshuka. Yani
Unaamini bado anaweza akafanya jambo?
naamini bado anaweza kafight kwa sababu unajua mchezaji huwa anapitia wakati mgumu, saa nyingine anaweza ukashangaa kiwango kikashuka, lakini baadaye unaona kwa jinsi inavyo nani, labda inawezekana hata mwalimu wake kule kocha huenda saa nyingine ndio ameona mazoezini kule labda hamuelewi, unaona kama ngoja ampishe kwanza kidogo. Mimi ndo niliona hilo.
Naam, na hii ya kutemwa kunako kwenye timu ya taifa watu wameshangaa sana. Unafikiri ni sawa kwa Mwamnyeto kuachwa kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Ni sawa kwa sababu huenda kocha kaona kiwango kimekuwa kidogo zaidi. Kuna mwenzake maana anaweza akaperform nafasi yake, ndio maana kocha kaamua kumwacha. Lakini sio kwamba kiwango kimekufa. Maana mchezaji unaweza kama mchezaji siku zinavyozidi kwenda kiwango kinapungua na kupanda. Huwezi kuwa kwenye performance ile kila siku. Hiyo ni ngumu.
Hichi ambacho anakipitia Mwamnyeto, unafikiri haswa kinasababisha na nini?
Hiki naona kinasababisha mazoezi tu, labda hajawa makini kwenye mazoezi, ndio maana anapitia anachopitia sasa hivi.
Wenzako wamezungumza hapa kwamba ni kweli wanasadiki kile ambacho kinazungumzwa kwamba pengine ameshuka kiwango kwa namna moja ama nyingine. Hii wewe unaiona vipi kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba labda hatuwezi jua kwamba ni kwa sababu gani, lakini mtu mwanadamu anapitia na mengi. Hiyo inaweza ikapita hata kwenye saikolojia, nani masuala ya kisaikolojia, sawa, kwamba kaasiliwa, pengine alikuwa anafanya vizuri sana zamani, anapangwa, anaaminiwa sana, sawa, sasa hivi haaminiwi sana, ndio maana inaweza ikamfanya kuwa mzofu kidogo, anatamani kufanya lakini mwili pia unaweza ukawa unakataa. Ni kama tu naweza karuhusiwa kuhama kidogo kufananisha na kitu kimoja. Kwa mfano kama Boko hapa, Boko imefika hatua akawa yani akawa naona yeye na wavu na mpira anashindwa kufunga, sawa, na hakuwa hivyo zamani, lakini imefika hatua sasa hivi lakini naona naelekea na huyu akikaza vizuri, akifanya mazoezi, nadhani anaweza kawa vizuri zaidi.
Na kuna hili ambalo linazungumzwa kwamba pengine atavuliwa beji ya ukapteni. Watu wanawapendekeza kina Faisal, wakina Yannick Bangala kuwa makapteni. Unafikiri kwa uongozi ambao tayari Bakari Nondo Mwamnyeto ameonyesha, anapaswa kuvuliwa hiyo beji ya ukapteni?
Hapana, hapana, hilo ni jambo ambalo kama wataliamua hilo kwa sasa hivi watakuwa wameliamua kimakosa, kwa sababu Mwamnyeto kushuka kwake kiwango haipelekei yeye kushushwa ukapteni. Sawa, kama ndugu yangu alivyosema pale, John Bocco kwa mfano msimu uliopita wote alicheza chini ya kiwango sana, lakini still mpaka sasa ni bado captain wa timu ya Simba. Kwa hiyo hata Mwamnyeto pale alipo bado ana uwezo wa kubaki kuwa captain wa timu ya Yanga, pamoja kwamba kiwango chake kimeshuka. Lakini mimi binafsi yangu siamini kwamba kiwango chake kimeshuka, ila tunachokiona kwamba kuna utofauti tu katika mpangilio wa namba, kwa sababu yule ambaye amechukua nafasi ya Mwamnyeto kwa sasa hivi, msimu uliopita alikuwa anacheza kama namba 6. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi amerudi pale akiwa anacheza kama namba 5, namba ambayo alikuwa anacheza Mwamnyeto. Kwa hiyo kuna mpishano, ila watu wengi wanaamini na wanalibeba kuwa kukosa kupangwa mara kwa mara anaonekana kama kashuka kiwango, lakini sio kweli. Kiwango chake mimi naamini bado kiko pale pale, ila tu mahitaji ya kocha katika mechi husika ndio unakuta kwamba Mwamnyeto anatokea benchi, anaanza kama vile Yannick Bangala, anaanza Job hivyo. Lakini kuna mechi ambazo unakuta amecheza Mwamnyeto, amecheza Yannick Bangala, amecheza na Job, kutokana na mfumo wa kocha jinsi ambavyo unaenda. Lakini mimi sioni kama ameshuka kiwango, au pia sioni kama kuna uwezekano wa yeye kutolewa unaoza. Mimi naamini kocha mpaka anapoamua kumpa kitambaa mchezaji, kuna vitu ambavyo anakuwa ameviona. Mimi nafikiri hata wakina Fei Toto walikuwepo hapo mwanzo kipindi ambacho Mwamnyeto anapewa kitambaa, lakini mpaka yule alipewa kitambaa, alipewa uongozi kwa sababu alionekana na kitu ndani yake mpaka akaamua kupewa uongozi.
Kikosi kimetajwa kuelekea katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Libya pamoja na Uganda katika kalenda ya FIFA, na Mwamnyeto hajajumuishwa kwenye kikosi hicho. Kama anapitia matatizo ya tuseme ya kisaikolojia, kuna pengine inaweza ikamwathiri kutokujumuishwa kwenye kikosi?
Sidhani kama inaweza kumwathiri kwa sababu ile ni timu ya taifa. Mara nyingi timu ya taifa anaitwa mtu yoyote ambaye yupo kwenye piki kwa wakati huo. Sawa. Kwa hiyo Mwamnyeto kuto kuitwa kwake si kwa sababu ya kushuka kiwango au si kwa sababu ya kuto kuonekana kwenye timu yake, hapana. Ila ninachoamini mimi kwamba kikosi kimeitwa, yule kocha amejaribu kuwaita wachezaji ambao kaona kwa sasa wana uwezo wa kumsaidia. Na itakapofika kipindi atakapoonekana kwamba Mwamnyeto anahitajika, ataitwa tu. Nachoona kwamba wanajaribu kubadilisha kikosi, na ndio maana ukiangalia hata kwa wachezaji wa Simba ambao tulizoea kila siku kuitwa, kuna wengi msimu huu hawajaitwa. Zaidi kaitwa tu Manula labda na Beno Kakolanya. Kuna wengi wameachwa. Kwa sababu gani? Wanahitaji kubadilisha kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo sidhani kama hilo linaweza likamwathiri kisaikolojia, hapana. Ila tu kutokana na hivi anavyovipitia Mwamnyeto, labda kitu cha msingi ni yeye kujitathmini na kufanya mazoezi, kujaribu kuitafuta ile namba ambayo ameipoteza pale ndani ya Yanga. Nafikiri ni hilo tu.
Kaka, kwa upande wako unamshauri nini Mwamnyeto kwa kile ambacho anakipitia kwa sasa?
Labda mimi niseme hivi, mchezaji kupitia katika changamoto hii ni swala kawaida. Sawa? Mimi kwa Mwamnyeto ninavyokuwa namwangalia mpaka kwa dakika hii, nahisi labda ni mapito ambayo amempitia kulingana labda na matatizo ambayo alikuwa amemkuta ya kuhusu mke wake. Hilo yawezekana naweza kama limechangia kwa asilimia kubwa, sababu toka Mwamnyeto alipokuwa amepata na matatizo ya kufiwa na mke wake, nimeona kidogo uwezo wake kama mfanya nini, yani kama umepungua, pamoja kwamba yale mabadilishano ya namba naye naweza kana yakamwathiri vile vile, kwa sababu mara ya kwanza Mwamnyeto alivyokuwa akicheza nyuma namba 5 na mwenzake Jobu walikuwa wanacheza vizuri, kwa sababu namba 6 ilikuwa inakamata na Yannick Bangala. Sasa hivi ina maana kwamba namba 6 ile ambayo alikuwa anacheza Yannick, ina maana Yannick amerudishwa kama beki nyuma. Yawezekana hii inaweza kuwa ndio sababu, ndio inaonekana kwamba nini, Mwamnyeto inaonekana kama anakosa kidogo mwelekeo kidogo, lakini sidhani kama uwezo wake unakuwa umeshuka. Mwamnyeto bado yuko vizuri na anacheza mpira vizuri tu.
Naam, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali wakijaribu kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo Wanamtambua El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto kwa yale ambayo anapitia kunako kikosi cha Young African. Tunafahamu kwamba amekuwa na sintofahamu, amekuwa na in out kwenye kikosi cha Yanga, lakini watu wanajaribu kumpa moyo na kuona kile ambacho anakipitia. Ni mojawapo ya mchezo wa mpira wa miguu, kuna siku utapanda na kuna siku utashuka. Na tukiachana na hilo, tuelekee katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tunaona Young African wamekaa pale kwa muda na pointi zao 10, vile vile Simba wakiwa na pointi zao 10. Katika raundi hizi nne ambazo tayari ligi imechezwa, ligi tunaionaje tukilinganisha na ligi ya msimu uliopita? Naomba nihame kidogo nikae hapa. Ligi tunaiona vipi tukilinganisha na ligi ya msimu uliopita? Mpaka sasa hivi Young African wapo kileleni na wana pointi 10 na wanawazidi wapinzani wao magoli, nikiwazungumzia Simba. Ligi ya msimu huu na msimu uliopita unaiona vipi?
Ya kikubwa kwanza, ligi inavutia, ligi imekuwa nzuri, ligi imekuwa na ushindani. Ukiachana na hawa vigogo wawili wa Kariakoo, lakini pia tukiangalia timu zingine kama Azam, kuna wao Singida, Geita, Ihefu, watu wamesajili sana. Mimi si kwamba wamejipanga kuleta mapinduzi kwenye nini, kwenye soka la Tanzania. Ukizungumzia watu wawili kati ya Simba na Yanga kuwa sawa kwenye swala la point na kuzidiana issue za magoli, mmoja kuwa juu mwingine kuwa chini, ni ishara nzuri sana kwa ligi yetu, kwa sababu inaonyesha kwamba kuna ule ushindani mkubwa sana. Ukiangalia msimu uliopita ya Simba alianza vizuri sana ligi, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, alienda akapoteza game na Kagera, game ameenda na Mtibwa akapoteza. Zile game zilizidi sana kumshushia ile nafasi kubwa ya kwenda kuwin nini ile title, ila alikuwa na nafasi. Yanga walikuja wakatumia ule udhaifu wa Simba wakashinda. Sasa hivi Yanga wameingia sokoni, wamefanya usajili mkubwa ukitofautisha na msimu uliopita. Simba alikuwa na kikosi bora zaidi ya Yanga. Sasa hivi Yanga wamekuja wamekuwa na quality players ukilinganisha na nani? Na Simba. Kwa mimi so far naona kama ligi inaenda kuwa na ushindani mkubwa sana. Ukiacha tu hawa vigogo wawili, kuna timu nyingi sana. Tunaye Azam, tusimsahau. Azam wamefanya usajili mkubwa sana. Ligi bado ni mapema sana. Nategemea kuona upinzani ukizidi kuongezeka. Kuna watu kama Singida wametengenezea matarajio makubwa sana kwenye soka. Kwa hiyo unaona so far ligi sasa hivi ya Tanzania tunaenda kuiuza nje, inaenda kukuza sana wachezaji wa ndani, lakini pia hawa wachezaji ambao wanatoka nje wakubwa wanakuja kwenye ligi yetu. Na hisi kuna kitu kikubwa sana wameongeza kwenye ligi yetu. So nategemea kuona ushindani mkubwa sana.
Naam. Umehitaja Azam hapo, na moja kati ya mashabiki ambao tuko nao hapa pia wamevaa uzi wa Azam. Na unakiona vipi kikosi chako kuelekea mwishoni ama katikati mwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Tumeona mchezo dhidi ya Young African walitoa upinzani mkubwa sana, lakini ni kama hawakuanza vizuri sana, kwani walipata ushindi wakapata suluhu, lakini wakaenda kutoa upinzani mkubwa sana dhidi ya Young African. Kikosi cha Azam FC unakiona wapi?
Kwanza jambo la kwanza nilikuwa nafurahi kwa sababu nimevaa jezi ya Azam lakini mimi ni mnyama. Jambo la kwanza, sawa. Hilo jambo.
Bana, huyu ni mnyama lakini amevaa jezi ya Azam.
Ehe, kwa sababu uzi bwana ulinivutia kwenye macho. Kwa hiyo nikaona kwamba ngoja tu ninunue nivae. Sawa bwana. Lakini pia mimi Azam ni ndugu yangu pia. Azam ni ndugu yangu, sawa bwana. Azam pia ni ndugu yangu. Kiukweli kama alivyosema ndugu yangu, ligi kwa msimu itakuwa ngumu sana. Kwanza watu wasitegemee mtu mmoja kupata makombe mawili matatu kama misimu iliyopita.
Bana we.
Sawa? Kwa sababu gani? Azam kasajili, ana watu ambao ni wa mpira. Usajili ambao umefanya mwaka huu, amefanya usajili mkubwa tofauti na miaka yote iliyopita. Na hichi ndio kitu ambacho siku zote kilikuwa kinatafutwa kwa Azam. Azam kwa ukubwa wake, kwa uwezo wake wa kiuchumi, hakutakiwa awe na sajili wala watoto ambao walikuwa wanasajili kipindi kile. Sasa hivi amesajili wachezaji ambao kweli wataleta ushindani kwenye ligi yetu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona.
Kwa hiyo unaipa nafasi ya kumaliza nafasi ya ngapi katika msimamo wa ligi?
Mimi naweza nikasema kwamba ana uwezo naye hata kuchukua ligi kwa sababu ya wachezaji aliokuwa nao. Yeah, kwa sababu ule ni mpira na mtu kama amejiandaa vizuri na bado yupo katika maandalizi, na yeye amesajili, lengo lake kubwa ni kugombania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sawa. Kwa hiyo ina maana ana uwezekano hata na yeye pia kuchukua ligi kuu. Na kama atakosa kuchukua ligi kuu, basi na imani hata FA anaweza akachukua.
Kabla hatujasikia maoni ya kila mtu katika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu katika watu wote ambao wako hapa, kikubwa ambacho pia kingine nataka nikifahamu ni kuhusiana na timu ya Ihefu FC ambayo tumeona imefanya usajili mkubwa sana na wachezaji wazoefu, wachezaji kama kina Papi Kabamba Shishimbi, wakina Rafael Daudi Loti, wachezaji kama kina Simchimba wote wako pale, lakini inapitia kipindi kigumu sana licha ya kumwongeza mwalimu Mwambusi katika kikosi chao. Tunaona jana ilipoteza tena mchezo, ilikuwa juzi dhidi ya KMC.
Na hawajavuna alama hata moja. Kaka, kwa upande wako unafikiri Ihefu watarudia kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, kuja ligi kuu, kuja kutalii alafu kurejea tena katika ligi ya daraja la kwanza?
Kwa upande wa Ihefu mi naona kwanza wamesajili vizuri, wamesajili vizuri kwa sababu ukiangalia ule msimu waliopanda na huu hapa, yani ukitaka kupimanisha, yani kwa msimu huu wamesajili vizuri, umeona. Kikubwa kitakachokuja kuangusha labda ni muunganiko tu wa timu bado hujawa vizuri, lakini mi nahisi ndo kwanza mwanzoni, umeona eh? Ndo kwanza mwanzoni, mwalimu wao ana mashaka, yuko vizuri, tuwape muda tu, ni swala la muda tu.
Ni swala la muda kwa timu ya Ihefu FC. Sasa hili swali nataka nimuulize mshabiki wa Yanga yule pale, kwa sababu nimeona amevaa kabisa kidani cha Yanga. Special one, Guardiola Mnene, Juma Mgunda, unahisi kwa nafasi alionayo ataifikisha Simba katika nchi ya ahadi kama vile ambavyo tunaona ameanza vizuri katika michezo yake mitatu?
Hapana. Juma Mgunda kwa uwezo alionao na ukubwa wa klabu ya Simba, sidhani kama pale anatosha yeye.
Naam.
Pale bado kabisa uwezo wake ni mdogo. Yaani wana Simba nilikuwa nawapa ushauri kwamba watafute kocha mwingine.
Lakini amefanya vizuri, tumeona michezo mitatu hajapata hata sare.
Hapana, pamoja na kupata sare lakini bado uwezo wake ni mdogo. Pale hawezi kuvaa vile viatu ni vikubwa mno. Yeye uwezo ule bado. Yeye type yake kufundisha zile timu ndogo.
Endapo mkikutana nao tarehe 23, wakati kipindi hicho pengine labda yeye atakuwa ni kocha pale wa Simba, unafikiri ni kitu gani kitatokea?
Yaani Juma Mgunda, yani kiufupi sisi kama Yanga Afrika hatuwezi. Sawa?
Amekuwa akiwasumbua lakini tangu ipo Coast.
Akatusumbua, lakini mechi zote tumekutana naye sisi zote tumempiga yule. Hakuna mechi ambayo kasalimika Mgunda. Sisi tunapiga, hata saizi amekuja kwenye klabu ya Simba, sisi tunampiga vile vile, tunamfumua. Sisi hatutaki masiala bwana.
Kaka njoo.
Sisi hatutaki masiala. Yaani sisi unapotuletea Simba hapa, hata tuletee kocha gani? Kaja kocha hapa kutoka Madrid hapa.
Naam.
Tumepiga hapa. Sasa wewe unaniambia na habari za Mgunda? Ah, Mgunda mimi kwangu ni mdogo mno yo.
Pep Guardiola mnene wamtafute kocha mwingine.
Ana uwezo bwana wewe, Guardiola wapi bwana wewe, bwana wewe. Kasha kuja kocha mwanangu alikuwa na Zidane hapa. Kashindwa hapa kaondoka.
Naam.
Sawa.
Kwa karata yako unaitupa kwa nani sasa kwa msimu huu katika timu tatu zile za juu ambazo unazipa nafasi ya kutoa ligi?
Kwa kuchukua ule ubingwa.
Naam.
Si Yanga Afrika mwananchi.
Wa pili.
Mimi sina mpinzani bwana. Labda mtani wangu labda naweza kasogea sogea kidogo. Naye ajipange vizuri. Kwa sababu nimemwona juzi mwanangu hapa anahangaika mpaka na KMC. Sasa ukubwa wa Simba sio kuhangaika na KMC bwana.
Kwa hiyo Yanga Afrika unaipa nafasi ya kuchukua ubingwa.
Mimi lazima, mimi akunishusha yupo. Mimi ndio bingwa wa ligi hii.
Lakini ujue KMC ashakutandika nyingi sana. KMC unamsema ni mdogo, kashakutandika sana. Sasa ashakutoa 3-0 yule. Huyo unayemwona mdogo huyo. Alikuwa hajazaliwa. Basi ndio ujue hata Juma Mgunda yule na kitambi chake ndo atazidi kupasuka na atapasuka kwa magoli mengi.
Na ndio maana unaona kuna mdau wangu hapa ni mshabiki mkubwa sana wa Simba yule pale.
Tutakutana.
Ndio.
Kasha kuambia kabisa Yanga Afrika ameshafanya usajili mkubwa.
Naam.
Sisi hatutaki masiara. Na wenyewe wapinzani wanajua. Sawa bwana, kwamba Yanga Afrika ndio bora katika ligi hii. Hao wengine tu watahangaika, watahangaika, lakini kwangu mimi hawaniwezi.
Brother, mimi nataka ujibu hili bana. Wakati tunamaliza mimi nataka ujibu hili. Anasema umekubali kabisa ya kwamba Young African wanachukua ubingwa licha ya kwamba wewe ni shabiki wa mnyama.
Labda nimsahishe kidogo point yake. Sijasema kwamba Yanga moja kwa moja anachukua ubingwa, ila mimi nilichokuwa nakizungumzia, yani ukiangalia sasa hivi investment ambayo Yanga ameifanya kwenye kusajili, yani kwanza niwapongeze kwanza kwa hilo, kwa sababu wamesajili wachezaji ambao ni quality sana. Tuchukue tu mfano hata Aziz Ki tu peke yake, umenielewa? Kuna kitu kikubwa sana ambacho amekiongeza ndani ya klabu ya Yanga. Sio tu ubora wake, hapana. Yani bali yeye ubora wake umeenda kuwa kama chachu kwa wachezaji wengine, kwa sababu kila mtu anaenda kupigania namba yake.
Ukizubaa hauchezi. Kuna mahali inafika, una mtu kama akina Aziz Ki nje, una watu kama akina Morrison wapo, labda akina Jesus Moloko, umenielewa? Una watu wengi sana nje. Akina Tuisila Kisinda ameongezeka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona aina ya watu ambao wako ndani ya uwanja. Unakuja katikati, sawa? Una akina Faisal, umenielewa? Wanagombania namba. Huwezi ukaamini kwamba Yanga kama ile inaenda kufika hatua ambayo ni ndogo sana kwenye ligi kwa sababu kuna wachezaji wengi sana. Lakini ukiacha na hilo pia, sawa, tunakuja kurudi kule kule mwanzo kwenye swala la Mwamnyeto, kuzungumzia ubora wa klabu ya Yanga, ukiachana tu na usajili, lakini hata wachezaji ambao walikuwa ndani ya uwanja walikuwepo kabla ya hao wapya kuja pale, wanaonyesha ubora mkubwa sana. Sasa hivi Mwamnyeto amezungumzia kwamba anakosa namba, ni kwa nini? Amerudishiwa MVP wa ligi, yani Kibangala. Je, ataweza kumechi na yani Kibangala? Hapana. Kwa nini? Kwanza kuna sababu nyingi sana ambazo zimemsababisha mfano mtu kama Mwamnyeto kudrop kiwango chake. Umenielewa? Kuna issue ya psychological problem. Ametoka kupoteza mke wake na mtoto. Alafu ametoka tu msibani amerudi na kuendelea kufanyaje? Kucheza. Ile kwa mchezaji sio kiafya, sio nzuri sana. Umenielewa? Lakini pia kuna issue ya pressure yeye mwenyewe. Ameongezewa watu wengine wenye uwezo na wana uwezo zaidi yake. Unaenda vipi kupigana nao? Umenielewa? Ni ngumu sana. Alafu pia kuna formation, kocha anamhitaji nani kwa muda gani? Umenielewa? Inakuwa ni tatizo. Kwa nilivyokuwa nazungumzia kwamba Yanga mwaka huu ni timu bora sana, na ni kweli mimi ni shabiki wa Simba, lakini nikizungumzia timu bora sasa hivi nchini, kwa mimi bila kupepesa macho nitakutajia Yanga. Kwa nini? Kuanzia ile consistency yao ya ubora, kuanzia msimu ulioisha mpaka sasa hivi. Japo mabingwa hawakufanya vizuri, lakini ukiangalia ndani ya ligi wamekuwa kama wamedominate fulani ligi. Yaani sasa hivi ukienda kuangalia game ya Yanga unakuwa na uhakika 90% kwamba anashinda. 10 anaweza akapata sare au akafungwa. Za kufungwa ni chache sana. Umenielewa? Kulingana na nini? Investment ambayo wameifanya. Pongezi kwake Hersi. Kwa mimi namtabiri, kwa mimi Yanga anaweza akachukua title.
Yanga anaweza akachukua taji. Bana, nimepata madini ya kutosha sana kwa huyu jamaa. Ni mtu ambaye anaujua kweli kweli mpira. Karata yako unaiweka wapi?
Kwanza jambo la kwanza unajua katika swala la ubingwa ndio maana hata mwanzo uliponiuliza nikakwambia Azam, sawa. Mimi Yanga simuoni kwa bingwa. Sio, umeelewa vizuri? Yanga simuoni kwa bingwa. Sawa. Na tukizungumza leo watu wakasema kwamba kila mtu anavutia upande wake, lakini kiuhalisia uliokuwepo kimpira, sawa?
Mpira, kwa sababu mpira unaujua.
Kila mtu amesajili. Simba amesajili kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Azam amesajili kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Yanga amesajili kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Sawa, hata Singida Big Star pia wamesajili kwa ajili ya kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Mimi naweza nikaipa nafasi timu yangu Simba kwa sababu nina imani kabisa kwamba usajili wao walioufanya kwa 100% ni wa kuchukua ubingwa.